Praise the Lord. So siku ya leo tunapojifunza juu ya kufanya jambo au a person who can bring God in your life. Bwana wetu apewe sifa. Ningetaka tuingie kwenye kitabu hicho cha Wakorintho, Act, Matendo ya Mitume, mstari wa mlango wa 10, alafu tuende kutoka hapo na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Lakini maneno ya kinywa changu, praise the Lord, na meditation of my heart be acceptable in your sight, yakubalike, yapate kibali machoni pa Mungu. Tunapoliangalia hili neno kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10, tunakuja kuangalia kuhusu mkubwa mmoja pale anaitwa Kornelio, na hapo ndipo tutaanzia neno letu la siku ya leo katika jina la Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo wa Mitume 10 mstari wake wa kwanza inasema hivi: palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio. Kulikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Praise the Lord. Huyu mjamaa alikuwa kiongozi, alikuwa akinda na alikuwa anaongoza kikosi ambacho kinaitwa Kiitalia. Na nilikuwa nikiangalia na ninapoangalia hili neno, huyu mtu hatumkumbuki siku ya leo kwa sababu alikuwa akida. Amen. Hatukumbuki yeye au hatuji kuangalia au hatujifunzi na yeye kwa sababu alikuwa kiongozi, kwa sababu alikuwa akinda. Lakini ukiangalia katika mistari iliyo chini, na hiyo ndio ningetaka kusemesana pamoja nawe, kwa sababu kile kitakachofanya uache historia, uache katika ulimwengu katika ulimwengu wetu, uache historia, sio jina, sio kuwa mtu mkubwa, sio kuwa mtu ambaye anajulikana. Lakini ukiangalia hapo chini nasema mtu huyu, mtu mtaua. Praise the Lord. Alikuwa mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Praise the Lord. So lile neno tunapoliangalia ni hili la mwisho, inasema ya kwamba zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Praise the Lord. Zitakumbukwa, zitakuwa na kumbukumbu, zitakuwa na historia. Watu watakuwa wakiziangalia, watu watakuwa, kwa sababu zimekuwa kumbukumbu mbele za Bwana, hata kwa hivyo zimekubalika, zimepata kibali machoni pa Bwana. Praise the Lord. So ningetaka niseme maneno machache hapa katika hili andiko. Jambo la kwanza ambalo Biblia inatuambia, huyu mtu ambaye anaitwa Cornelius, Biblia inatuambia kwamba he was a righteous person. Biblia ya NIV kama tunaweza ekewa inasema hivi, NIV, Cornelius stared, okay, verse, mstari wa kwanza tu, kuanzia verse 1. Rudi tu nyuma tuanzie verse 1. Ya, najua tutashika, tutakuwa tunaenda haraka. Praise the Lord. Tuwapigie watu wa media makofi. Praise the Lord. A great try. Inasema, tuende mstari wa pili. Inasema he and all his family were devout and God-fearing. He gave generous to those in need and prayed to God regularly. Praise the Lord. Verse zingine zinaongea juu ya praying God continuously. So tunapoangalia katika huo mstari wake wa pili, tunagundua huyu mtu ambaye anaitwa Cornelius, Biblia inamtaja kama mtu mwenye haki. Praise the Lord. Nilikuwa nasoma version nyingine ya Kiswahili inasema mtu aliyekuwa mwenye haki. Na haki, kuwa haki ni mtu ni kuwa righteous. Na righteous, it is being right with God. Amen. So tunapoangalia, tunapokuja kidogo kuangalia ni kitu gani naweza fanya nikiwa katika huu mwili na niwe nitengeneze kumbukumbu hata watu watakao kuja nyuma yangu wanikumbuke. Kitu cha kwanza, it is being righteous before God. Amen. Uwe mwenye haki machoni pa Bwana. Ukiwa mtu mwenye haki, hata kana kwamba utaondoka katika huu mwili, kuna wakati utakumbukwa kwa ajili ya kuwa mwenye haki. Praise the Lord. Na kitu moja ambacho kinanipendeza ni ya kwamba yoyote ambaye amewahi kuwa mwenye haki hakumbukwi katika wakati wa kukufa kwake, lakini katika maisha yake ya dunia Mungu anafanya yule mtu awe apate ukuu na apate kukumbuka na apate kibali na maisha yake yanakuwa tofauti. Kwa sababu ukiangalia huyu mtu, kwa sababu ya kuwa righteous, amen. Na righteous, it is being right with God. Nilikuwa nikiangalia mambo kadhaa na nikagundua jambo kama hili, kwa sababu righteous, kuwa righteous, it is a state of being perfect and without sin. Mtu kuwa righteous, it is that state. Bwana wetu apewe sifa. You are perfect. Hakuna mtu ambaye anaweza kuja na kusema ya kwamba fulani alinitendea, fulani aliniibia, fulani alinitukana. A righteous person ni mtu ambaye ni perfect. Ni mtu ambaye katika maisha yake au katika njia zake ni mtu ambaye ni perfect kujijuu, ni perfect mbele za Bwana. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba huyu na Cornelius alikuwa perfect. Alikuwa mtu ambaye hakuwa na jambo lolote baya mbele za Bwana. Praise the Lord. Na kitu moja ambacho nimekuja kuangalia, ukiwa a perfect man, hata ujaribu kufanya mambo mengine, utakuwa na uwezo wa kuyafanya kwa wepesi na rahisi. Praise the Lord. Because he was a righteous man. Ukiangalia alipata authority hata katika maombezi. Amen. Ukiangalia katika Biblia, kwa sababu hata kana kwamba alikuwa mwenye haki, alikuwa anamuogopa Bwana, lakini ukiangalia yawezekana hata hakuwa ametubu na kutaja Kristo ni Mwokozi. Lakini Biblia inapomtazama katika hali ya kuwa mwenye haki, anamuogopa Bwana, Biblia inasema ya kwamba akaonekana akiwa mwenye haki. Na neno la Mungu latuambia kwamba naye Mungu akatumana akasema ya kwamba na kutuma kwa Cornelius because yeye ni mwenye haki. Praise the Lord. Alafu jambo lingine ambalo Biblia inasema sio tu kuwa mwenye haki, lakini alikuwa mtu ambaye alikuwa anapeana. He was a giver. Alikuwa anatoa vitu vyake na kupea maskini. Praise the Lord. So sio tu kuwa mwenye haki, lakini alijua hata kana kwamba mimi ni mwenye haki, ni jambo gani linalompendeza Bwana? Ni jambo gani ambalo humvuta Bwana? Ni jambo gani linalofanya Mungu auganike nami au Mungu auganike na tendo lolote ninalotenda? Akajua ya kwamba nitakapokuwa na wapea wahitaji, kwa sababu neno la Mungu lasema ya kwamba dini iliyo nzuri, kwenye kitabu cha Yakobo inasema dini iliyo nzuri sio dini tu ya watu kuokoka na kujazwa Roho, lakini dini iliyo nzuri ni ile ya watu ambao wanakumbuka watoto wadigwa na wagoliai, wamama wadigwa na wagoliai.
Praise the Lord. Kama unaweza kuwa na dini iliyo nzuri, ni dini unaweza kumbuka walio na mahitaji. So katika maisha ya huyu mtu, kwa sababu alitamani na akasema ya kwamba mimi nataka nikumbukwe, mimi nataka nikumbukwe na Bwana. Praise the Lord. Akawa a man who is a giver. Amen. So siku ya leo kama ungetaka maisha yako yakumbukwe, be a giver. Amen. Jambo ambalo lingine Biblia inasema alikuwa nalo huyu mtu wa Mungu, alikuwa a man of prayer. He was a man of prayer. Praise the Lord. Na ningetaka niseme mambo kadhaa nikijumuisha mambo haya yote katika haya ninayo na kwa pointi kadhaa ambazo niko nazo, kwa sababu ili uweze kuleta historia kama huyu mtu ambaye anaitwa Cornelius, jambo la kwanza alijijua yeye mwenyewe. Praise the Lord. Lazima jambo la kwanza ili uweze kufanya na kuleta utofauti, lazima ujijue. Lazima ujue wewe ni nani. Lazima ujue the potential iliyo ndani yako. Lazima ujue kile ambacho unaweza kufanya. Na kitu moja ambacho nimekuja kuangalia, kuwa mwenye haki au mtu kuwa mwenye haki, hili ni jambo ambalo unapomwamini Bwana unafanyika mwenye haki. Praise the Lord. Unapomwamini Mungu, unapokubaliana na Bwana, hili sio jambo, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba haki ya mtu yeye mwenyewe ni kama mavazi yaliyoraruka, ni kama matabara. So hii haki lazima umwangalie Bwana na kuweke ile haki. So lazima ujue wewe mwenyewe na ujue ya kwamba mimi sina haki yangu. So nahitaji Mungu ambaye anaweza nifanya mwenye haki. Amen. So lazima ujijue wewe mwenyewe. Nilikuwa nikiangalia katika Biblia na nikakuta watu wengi kwa uhakika hatujijui, lakini wale wengine tunajijua vibaya, wengine tunajijua vile watu wanavyosema kutuhusu. Praise the Lord. Na kuna watu ukiangalia katika maandiko, kuna wakati Kristo aliita wanafunzi wake na akawauliza, watu wanasema mimi ni nani? Bwana wetu apewe sifa. Kwa sababu kuna watu ambao wanajijua sio kwa vile, okay, wanajijua kwa vile watu wanavyowatambua. Anajijua kwa vile watu wanavyosema yeye ni nani. So Biblia, Yesu akawauliza watu husema mimi ni nani? Unajua kuna watu hawajijui, lakini wangekuwa wanajijua, lakini wameiga kile ambacho watu walisema wao ni hiki, wanakuaga hicho. Praise the Lord. Ukiangalia Yesu alipouliza watu wanasema mimi ni nani, wengine akaambiwa na wanafunzi, kuna watu wanasema wewe ni Elijah. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo kama Yesu hangekuwa anajijua, akiambiwa na watu wanasema wewe ni Elijah, angeishi na angekaa kama Elijah. Amen. Angeishi maisha kama ya Elijah, lakini yeye alijijua. Kuna watu wanaweza kuambia wewe ni hivi au wewe ni huyu, lakini ni vizuri ujue hata wakiona wewe ni hiki, jua ya kwamba yawezekana sio hivyo wanavyosema. Your originality iko na Bwana. Jijue katika Bwana. Amen. Wengine wakamwambia wewe ni Yohana. Kuna watu wanasemaga ya kwamba wewe ni Yohana. Na let me tell you, na ninaposema ni lazima ujijue. Usipojijua hauwezi asha historia. Amen. Maana utakuwa unafanya mambo ambayo haimo ndani yako. Kama ataambiwa yeye ni Yohana, Yohana unajua alikuwa anaishi nyikani. Kama angeamini yeye ni Yohana, watu wanasema yeye ni Yohana, alafu atoe nguo, avae nguo ya gamera, ile vazi la gamea, alafu ajifunge kiunoni, akimbie kule kichakani, the wilderness, alafu aanze kukibishana na darareki. Praise the Lord. Zikiwa chakula na asali, hangetimiza kusudi lake. Kwa hivyo lazima ili uweze kutekeleza kusudio lako, lazima ujijue wewe unakuaga nani. Praise the Lord. Na akauliza, na nyinyi Peter, na nyinyi wanafunzi, kwa sababu watu wanasema hivyo hivyo, nyinyi mnasema mimi ni nani? Amen. Nyinyi mumenitabua. Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba Peter akasema ya kwamba wewe ni Yesu. Praise the Lord. Na kwa hivyo hata kana kwamba walisema yeye ni hivi, yeye ni hivi, yeye alikuwa anajijua yeye ni aliyetiwa mafuta. Ni vizuri kujitambua katika mwito wako na katika kile ambacho kilifanya Mungu akulete katika hii dunia. Praise the Lord. Usipojijua utafanya mambo mengi. Usipojijua utakibishana na mambo mengi na hautaweza kuacha legacy au historia katika maisha yako. Hakuna watu ambao watakapokuangalia na waseme kuna mtu aliyepitia hapa. So jijue na uelewe wewe ni nani. Praise the Lord. Kitu kingine ambacho nilikuwa nikiangalia, mtu anapojijua, kwa sababu unapojijua, amen, haustahili tu unapojijua kuna mahali ambapo umejijulia. There is that praise, na mahali ambapo umekuja kujitambua, mimi ni fulani, mimi nimeitwa na Bwana, mimi Mungu ameniita nifanye hizi biashara na nifanye kazi hizi. Ukijitambua hata katika kazi za biashara, praise the Lord. Unajua kitu moja ambacho kimefanya watu wengi wasifanikiwe na wasifaulu ni kwa sababu wamekosa kujijua. So anaweza fanya kila kitu. Na unajua hatujaitwa kufanya kila kitu. Kuna specific kazi ambayo Mungu angetaka utende. Hata katika nyumba ya Bwana, hata katika biashara. Sio kila biashara. Lazima ujue biashara ni gani nafaa niifanye. Praise the Lord. Nilikuwa nikiangalia, na ukijijua haistahili uanze ujiangalie. Unajua Mungu anaweza ongea na wewe na akwambia kwamba ujijue kwamba mimi kuna miaka itakuja na nitakuwa nauza magari. Praise the Lord. Lakini hata ukijua kwamba utauza magari, start in the bottom, anza chini. Praise the Lord. Kuna mama fulani katika mji wetu niliyotoka, mji wa Moi's Bridge. Yule familia ilipoingia Moi's Bridge, walianza kuuzauza vitu kama makaa, na mke wake alikuwa anatengeneza boga na kuuza hii kata hii ya kukatakata. Praise the Lord. Lakini ni kama walijijua wao ni nani. So hawakudwell, walijua kwamba even though we are beginning at the bottom, kwa sababu tumejijua sisi ni nani, lazima tutapanda from bottom na tutapanda juu. Praise the Lord. Lazima tutatoka katika hii maeneo. So ukijua wewe ni nani, kubali kuanza where you are. Even in prayer, kuna watu hapa wanaweza omba na walete revival kubwa, lakini anza where you are. Anza hata na hiyo maombi ya dakika 2. Amen. Kuna my brother moja ambaye alipookoka, saa hii ni muombezi, anajua kuomba. Anaweza simama hapa aombe msikie kama Mungu ameshuka. Lakini kuna siku moja aliambiwa aombe. Akaambia watu na tufunge macho. Akasema, Baba Mungu wetu. Akaangalia watu mpaka akaambiwa amen, akaketi chini. Praise the Lord. Sio kusema hata kana kwamba start where you are. Anza penye uko, na ukianza hapo chini una uwezo wa kuinuka, una uwezo wa kuendelea. Watu wote ambao wameacha legacy, wameacha history, kuna mahali walianza na walianza chini. Praise the Lord. So be willing to start from bottom. Be willing. Amen. Akubali tu, anza chini. Na huyu mtumishi wa Mungu hata alipokuwa naomba Cornelius, alipoanza kupeana, alianza tu kupeana kile alicho nacho. Nilikuwa nikiangalia kuna watu wanasema ya kwamba kupeana sio utajiri, lakini kupeana ni moyo. Ukiwa na moyo, you can give what you have, hata iwe nini. Alianza, hakuanza na mali, hakuanza kupeana kwa wingi, lakini alianza kidogo kidogo, naye Mungu ambaye husupply. Maana wakati Mungu amegundua ya kwamba umeelewa njia yako na umeanza kufanya, lazima Mungu atasupply. So Mungu alipoona ameanza chini na ameanza kupea mtu mmoja, Mungu akaendelea kusupply. So start where you are. Anzia hata kana kwamba ni chini, Anzia penye uko na Mungu atajitukuza. Praise the Lord. Wale watu ambao nimekuambia wa Moi's Bridge, hata kana kwamba hawako katika mwili, lakini waliacha a legacy. Msichana mmoja wao akona Matunda Bus, huyo mwingine ni mwenye Climax. Vijana wao, praise the Lord, wameinuliwa. Lakini ukisikia the history, walielewa wako chini na wakaanzia hapo. Nataka nitangaze siku ya leo, haijalishi tuko wapi, lakini the level that you are, utainuka na watu watajua kuna mtu aliyepitia katika hii dunia. Praise the Lord. So start where you are. Even prayer. Ili uitwe a great man of prayer, anza penye uko. Anza kuomba. Ombea tu, hata kana kwamba haujui kuombea zaidi ya chakula. Endelea kuombea chakula. Praise the Lord. Siku ingine, taja mtu mwingine. Kila siku you improve, uendelee kuimprove, uendelee. Ukiomba dakika 5 na uone kana kwamba umeomba lisali moja, usiseme hautaomba masaa 5. It is possible ukikubali penye uko. Amen. Nakumbuka nilipoanza kuomba, nilikuwa na tunaenda maombi each and every Friday kanisani na bishop ambaye anaitwa Mwangi ako kule Kagumo Kirinyaga. Na kitu ambacho kilikuwa cha kuchangaza ni hiki. Wao tulipokuwa tunaanza kuomba, nilikuwa naomba dakika 5 najipata nimelala kwa sawdust. By that time tulikuwa tunawekewa sawdust kwa church. Ninalala, wakimaliza wananiita. Praise the Lord. Na wananiambia uliomba. Praise the Lord. Na umejaribu, lakini nikiangalia nililala. Praise the Lord. Lakini niliendelea. Siku ingine nilipoenda niliomba pamoja na wao. Start where you are. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Mtumishi wa Mungu Cornelius hakuanzia juu ili akuje akumbukwe, alianzia chini lakini akaendelea. Alianzia kila kitu alichoanza, alipoanza kutoa, alitoa na akaendelea. Aliomba na akaendelea. So tukifanya kitu katika hali ya kuendelea, Bwana wetu apewe sifa, utagundua ya kwamba lazima katika mwisho wako au katika huko mbele kutakuwa na kumbukumbu. Na yule ambaye anasema ya kwamba umekumbukwa na mbinguni, kwa sababu hata kana kwamba ulianza ukiwa dhaifu, haukukubali kubaki pale, haukukubali kuketi pale, ulikuwa dhaifu lakini uliendelea. Praise the Lord. Kitu kingine ambacho mtu anafanya ili uweze kuinuka na kuacha legacy, lazima ujiwekee mipaka. You must put your boundaries. Praise the Lord. Lazima ujiwekee mipaka yako. Useme ya kwamba mimi, kwa sababu kuna mahali ambapo naenda, mimi sitapita hapa. Hii mipaka mimi, hii sitapita. Na ukiangalia mtu kama David, watu kama Yusuf, praise the Lord, ni watu ambao walijiwekea mipaka. Praise the Lord. Hata kana kwamba wana hamu gani, they have what appetite, lakini they draw a line. Wakasema niko na this appetite, lakini sitapita hapa. Praise the Lord. Mtu huyu wa Mungu ili aweze kupita na akumbukwe juu mbinguni, aliweza kujiwekea mipaka. Amen. Nitaendelea, nitasonga. Na sana sana katika hali ya utakatifu, usipojiwekea mipaka, you cannot live a righteous life. Righteous life inahitaji ujiwekee mipaka. Na useme ya kwamba hapa mimi sitapita. Ukiangalia mtu na mipaka ni nyingi. Mtumishi ni lazima ili uweke mipaka, wakati mwingine lazima ujue your weakness. Amen. Kuna watu ambao kama David alijua weakness yake moja ni mdomo. Na akasema ya kwamba nitaweka mlinzi kwa kinywa changu. Alijua ako na weakness ya kuongea. Lazima ujue ya kwamba mimi nataka niache legacy. So usipoweka mipaka na useme hapa mimi sitapita, Bwana wetu apewe sifa. Unajua kuna watu ambao hawana shida sana hata kutoa na nini, lakini ikikuja hali ya righteousness, anapo wengine kuongea, anaweza ongea atoke laini. Yeye alisema mimi nitajiwekea laini, nisiongee nitoke katika mitambo. Amen. So it is better ukijua kwamba una kitu unataka kuacha, jiwekee mipaka. Sema hapa sitapita. Praise the Lord. Hata katika wengine ujue ya kwamba mimi niko na shida, kuna mahali ambapo stahili kuingia hata kwa simu, maana nikiingia nitachafuka. Wengine ni ma street. Praise the Lord. Niliangalia mtu mmoja ambaye aliletwa katika social media na alikuwa na baiskeli, alikuwa anaendesha baiskeli, lakini wakakutana na mtu akiwa ameshika baiskeli, akanyamaza, akaangalia huyo mtu, akamtazama. Mtu mwingine naye akaja na mti, akamtoa hii hado ya baiskeli, akamshikisha mti upande huu na upande huu, na huyo mtu akaenda na baiskeli. So kwa sababu kile alichoona alivutwa nacho, macho yake na mawazo yakaondoka, hata kile alichokuwa ameshika kikaenda. Praise the Lord. Alipoamuka, kwa sababu alipoamuka kutoka kwa usingizi, akaangalia baiskeli akashindwa imeenda wapi, ameshika mti. Lakini ni kwa sababu ya nini? Hajaweka the line, hajaweka mipaka. Praise the Lord. Hata katika macho yake. Mtumishi wa Mungu kama Ayubu alisema nini? Mimi nimefanya covenant, nimejiwekea mipaka ya macho yangu. Praise the Lord. Kuna vitu sitaangalia, na akasema sitaangalia the girls. Praise the Lord. Nimeweke, na akaweka maagano kwa macho yake. Ni vizuri kama kuna mahali unataka kufika, lazima ujue kujiwekea mipaka. Praise the Lord. Hata wale ambao wanafanya biashara, usipoweka mipaka utakuwa unapata yote, unakula yote. Lakini jiwekee mipaka. Ukipata 100, jiwekee mipaka, useme ujue ya kwamba 10 ni ya Mungu. Unapeleka 10 ya Bwana. Alafu hiyo ingine unasema hii ni yangu. Praise the Lord. Fanya vile tulikuwa tunafunzwa na mtumishi wa Mungu about saving, ili uweze kubukubu na ili uweze kuweka historia. Ukipata yote na unakula yote, hakuna kitu utakachobakisha, hautakuwa na historia. Watu hawatakumbuka ya kwamba kuna mtu alipitia hapa. Kwa sababu wengi ambao wamepita na wamekuwa na utajiri, wengine sio kwa wingi, lakini waliweka mipaka. Wakasema sitakuwa nikila zote, lazima niwe nabakisha. Praise the Lord. Na ukijua kuweka mipaka, Bwana wetu wa mbinguni lazima atakuonekania. Lazima kuna siku atatumana ya kwamba huyu mtu ameonekana ni tofauti. Jambo lile lingine ambalo nilikuwa nikiangalia, praise the Lord. Kitu kingine, na hii ndio iliyokuwa na Cornelius, alikubali Mungu amwelekeze, alikubali Mungu amdrive, alikubali Mungu aandamane pamoja naye, alikubali Mungu afanye kazi ndani yake. Praise the Lord. Allow God to take you. Bwana wetu apewe sifa. Nilikuwa nikiangalia kwa sababu kuna wakati ukitaka kuweke historia katika maisha, lazima ukubali Mungu akupeleke, sio vile unavyotaka. Praise the Lord. Nilikuwa nikiangalia katika in the book of Matthew chapter 4, Biblia inaongea kuhusu Yesu. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Matthew chapter 4 verse 1. Matthew 4 inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Praise the Lord. Kisha Yesu alipandishwa na Roho. So Yesu alikubali kuongozwa, alikubali kuelekezwa, alikubali kuongozwa. Praise the Lord. He allow. Alijua ya kwamba naenda wilderness, lakini akakubali kupelekwa. Amen.
Kuna watu ambao wanataka wainuke kiwango, lakini hawataki waongozwe na Mungu. Amen. Wanatakaga wafanye kile ambacho anasikia nasikia nifanye hiki, nasikia nitende hiki. Lakini kuna wakati unastahili ili uweze kuasha utofauti na legacy, lazima ukubali kuongozwa. Amen. Kwa sababu Yesu alikubali kuongozwa na Roho, na Roho alimpeleka wapi? Nyikani. Praise the Lord. Alimpeleka nyikani ili aende akamtengeneze. Unataka kuweza kuweka history, lazima ukubali kuongozwa na Roho wa Bwana aende akakutengeneze. Praise the Lord. Maana wilderness ni mahali pa kutengenezwa. Ni mahali ambapo hata kana kwamba ulikuwa umezoea more than enough, ukiingia in the wilderness utakuwa unapata kidogo. Wana wa Israeli Mungu alipowapeleka, Biblia inasema, nilikuwa nikiangalia Biblia inasema walipotoka Egypt, kutoka Egypt mpaka Canaan ilikuwa walk ya hata sio siku 40, wangeenda almost 40 days wangekuwa Canaan. Lakini Mungu akawapitishia in the wilderness ili apate kuwatengeneza, ili Mungu wetu aweze kukufanya au ili uweze kuacha historia katika maisha yako, lazima ukubali Mungu akutengeneze, akupitie wilderness, akupitishie katika shinda, akupitishie katika mauzito. Praise the Lord. Nilikuwa nikitazama neno na kwenye kitabu cha Zaburi, Psalms 119. Ukisoma Psalms 119 inasema mstari wake wa 27, 67 inasema, kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Praise the Lord. So sababu moja inayofanya Mungu akupitie in the wilderness, anakupitia shia ili upate kuteswa. So yeye anasema kabla sijateswa mimi, kabla sikuwa nimepelekwa in the wilderness, nilikuwa napotea. Amen. Lakini nilipopelekwa wilderness, unajua kuna watu ambao asipopelekwa wilderness anaweza kuwa anasema ya kwamba akiona mtu anashinda anasema huyu ni kwa sababu halimagi, ni kwa sababu hafanyi kazi. Praise the Lord. Unajua kuna watu wanafikiriaga akiona mtu hana kitu ni tondu ni kiguta. Lakini ukipitishiwa katika wilderness utajua sio yoyote, sio bidii inaweza fanya ufaulu. Praise the Lord. Sio tu hard working that pays. So unaweza kuwa unafanya uko na hard working lakini mambo haingii. So Mungu anaweza tupitishia atutese ili ukiona wengine wanashindwa usiseme hawajui. Praise the Lord. Ukiona wengine wamelemewa na jambo fulani usiseme ni kwa sababu ya ABCD. Mtumishi wa Mungu aliteswa na ili asije akapotea. Amen. So wakati mwingine mtu anapoteswa, praise the Lord, unakuta ya kwamba na akikubali kuteswa, akikubali kuteswa. Ayubu akasema hivi, kwa sababu Ayubu aliona mateso, akasema maneno kama haya in the book of Job. Akasema kwenye Job 23 verse 10 inasema, lakini yeye aijua njia niendayo. Praise the Lord. Yeye kwa sababu ni yeye amenipeleka, ni yeye amenichukua, amenipeleka. Yeye anajua njia ambayo niendayo. Anasema yeye anajua njia niendayo, akisha kunijaribu, kwa sababu njia ambayo amenipelekea, amenipeleka ile njia ili anijaribu. Atakapo nijaribu nitatoka kama dhahabu. Praise the Lord. Na ndiposa kila mtu ambaye ameteswa, Kila mtu ambaye amepelekwa katika wilderness anatokaga akiwa tofauti na wengine. Praise the Lord. Kwa sababu wilderness inapeaga mtu character. Amen. Unapata tabia. Amen. Bwana wetu apewe sifa. So usipoteswa, usipokubali Mungu akuelekeze, kuna tabia hautapata. Amen. So kubali kuteswa, kubali kuingizwa maeneo mengine ili upate tabia nzuri. Amen. So ni vizuri tuteswe. Jambo lile lingine ambalo nilikuwa nikiangalia, wakati maybe umepitishiwa na Mungu, lolote utakalojifunza, put in action, liweke katika hali ya matendo. Praise the Lord. Anything ambayo utakalojifunza, anything that you learn, jambo lolote utakalojifunza liweke katika matendo. Amen. Unajua kile kinachofanya na ushindwe na kuleta utofauti na uache kitu ambacho watu wengi wataangalia ni kwa sababu unaweza jifunza jambo lakini usilitende, ukose kulifanya action, kulifanya tendo. Praise the Lord. Amen. Wakati mwingine huwa naangalia, kuna wakati niliitwa mahali na nikaambiwa mtoto amekufa. Amen. Lakini ninaona nilifanya vibaya, hata sikujaribu. Amen. Unajua wakati mwingine ni vizuri hata kujaribu. Amen. Unasema ya kwamba nilijaribu haikukuja. Lakini wakati mwingine tuko na uoga, the fear of failing. Praise the Lord. Hatuputi kile ambacho umesikia, hatuweki katika matendo. Amen. Unasikia kwamba tutawekea wagonjwa mikono na wapone, lakini uko na uoga wa kuwawekea mikono. Fanya in action. Bwana wetu apewe sifa. Nilikuwa nikiangalia the apostles in the book of John chapter 3, Acts chapter 3. Unajua hawakuwa wamefanya muujiza mwingine, lakini wakiingia katika temple, Biblia inasema ya kwamba ilikuwa saa 9 ya maombi, lakini wakakuta pale mtu ambaye alikuwa kiwete anaomba pesa. Wakamwambia si utupee pesa. Lakini huyu mtu wakapita na Yohana wakamwangalia. Praise the Lord. Wakamwambia hatuna pesa, lakini kile ambacho tuko nacho tutafanya, tutakiweka in action. Praise the Lord. Kuna jina tuko nalo, tutalitumia hili jina katika matendo. Na Biblia inasema wakamwambia yule kiwete, katika jina la Yesu inuka utembee. Praise the Lord. They put kile ambacho walijifunza, they put it in action. Ni vizuri kile ambacho tumejifunza tukiweke katika matendo. Amen. Praise the Lord. Wakati mwingine unainuka unaombea jambo, put it in action. Na wakati mwingine usiombee tu peke yako, ili ukifail watu wajue umefail, ili wakati mwingine wajue ulifail lakini umeweza. Praise the Lord. Fail leo na usichagae kwa kufail leo, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuta ya kwamba maybe haukupata formula vizuri. Praise the Lord. So ukifanya na ukute ya kwamba haukushika, haikutendeka, jua ni formula haukuelewa. End up, go back to kwenye formula. Mwambie wewe ulifanya hivi, kwa nini mimi nimefanya hivi ikafail? Si hivyo ndivyo wanafunzi walifanya. Siku moja Yesu akaenda katika maombi, na wao wakaletewa mtu, wakapigana na hiyo mapepo, wakaiambia toka, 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 mpaka jioni haikutoka. Yesu alipokuja akawaangalia, kauliza kwa nini tumeletewa huyu mtu? Yule mtu akasema, nimeletea wanafunzi wako huu mtu na hakuna kitu wamemfanyia, ni uchafu tu kumwangusha. Praise the Lord. Praise the Lord. Biblia inasema ya kwamba Yesu akaiambia ile pepo, toka uende. Praise the Lord. Ilipotoka wakaita Yesu. Wakamuuliza Yesu, hiyo pepo hutolewa aje? Kwa sababu inaonekana tunajua, lakini we fail the formula. Hatukujua formula vizuri, tuambie formula. Yesu akawaambia, Roho pepo kama hii au aina zingine za mapepo kama hii haifukuzagwi hivyo. Lazima uombe na ufunge. Praise the Lord. Lazima uombe na usipoomba na kufunga, that is the formula. So nyinyi mliingia tu katika kazi. Amen. So wakati mwingine when you are failing, usiwe na shinda. Jua ya kwamba yawezekana nilitumia bad formula, wacha tena niende kwa aliyeniumba nimwambie hapa nilishindwa, nitafanya nini? Praise the Lord. Jambo lingine lililosaidia la mwisho, lililosaidia mtumishi wa Mungu Cornelius. Praise the Lord. Even though alifanya action, alitenda matendo, akaendelea kwa sababu alilearn, mimi naweza fanya, na akaendelea kufanya, na tunagundua ya kwamba matendo makubwa yakatendeka. Praise the Lord. Jambo lile lingine alichagua, lazima you must choose. It is better you choose your mentor. Ni vizuri kuchagua mtu ambaye unaweza jiangalia na yeye. Praise the Lord. Every area, kama ungetaka kuwasha mambo tofauti, tafuta mtu ambaye unaweza jiangalia naye, your mentor. Praise the Lord. Mtu ambaye unaweza, ukiangalia wanafunzi walikuwa na their mentor, walienda wakamwambia bila uoga, wakamwambia sasa Yesu tumeshindwa, sasa hapa ni nini? Bwana wetu apewe sifa. So it is better you have your mentor. Ukiwa na your mentor, atakuelekeza. A mentor is a coach. Ni mtu ambaye atakusaidia. Nimeangalia wakimbiaji ambao wamefanya vizuri, akina Kipchoge ako na mentor wake, hakimbii peke yake. Praise the Lord. Ako na mentor ambaye anaenda kumuuliza, sasa nataka kwenda kilomita 42, ni itawezekana? Nitafanya aje? Anakuwa coached. Praise the Lord. Anaelekezwa, anasaidiwa mpaka anapotokea kukimbia, anasema ya kwamba chochote kisipo, hakuna kitu mwanadamu hawezi. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani na mwanadamu. Sijui kama alisema hivyo, ha? Kwa sababu alikimbia, kulikuwa na set time ya 2 hours ya kwamba hakuna mtu anaweza kimbia chini ya masaa mawili, lakini kupitia coach, kupitia mentor, alifanya na akapitiza. Alifanya before masaa mawili ipite, alikuwa amemaliza 42 kilometers. Praise the Lord. So it is possible. Tafuta mtu, usikubali kuwa peke yako. Na mentor ni mtu ambaye anaweza kukukemea. Bwana wetu apewe sifa. Unajua watu wengi unataka kuacha historia, lakini ukikemewa unaweza hata hama kanisa. Praise the Lord. Nikikukemea unaweza toka kwa kwaya. Ukikemewa na wazee unaweza fanya jambo fulani. Lakini kuwa na mentor, mtu ambaye anaweza kukurekebisha. Praise the Lord. Unajua wakati mwingine wenye Mungu amekupea hata wakikurekebisha kwa ukali, Bwana wetu apewe, kwa sababu so many other mentors wanakurekebishaga kwa ukali ili ujirudie. Bwana wetu apewe sifa. Kwa sababu mengine, I remember miaka yangu ya ujana, mimi nilipookoka, kuna mapepo haikung'olewa kwangu, sababu nilikuwa napenda nyimbo sana za akina Kamaru na Adamadhio. So siku moja tukiwa tunafanya kazi na vijana, viongozi wa vijana, sijui kawimbo ikatoka wapi, na nikakaweka juu. Unajua niligundua ninaiba hako kawimbo, sijui nilikuwa naiba maedia duko au gani, lakini nilijipata nimeiba wakati waliponikemea. Praise the Lord. So ni vizuri kuwa na mentor, mtu ambaye anaweza kukukemea na akwambie wachana na huu utoto. Praise the Lord. Tigana wanoyo. Praise the Lord. So choose your mentor. Tafuta mentor. Tafuta mtu ambaye anaweza kukuelekeza.
Tafuta mtu ambaye, na wakati mwingine ukiona mtu akikwambia jambo, sio adui yako. Amen. Bwana wetu apewe sifa. Anakupenda, angetaka ufanikiwe, angetaka ufaulu. Bwana wetu apewe sifa. So choose a mentor. Mwathani arogocwo. Na huyu mtu ili Mungu atumane, yawezekana alikuwa na watu hao wote. Praise the Lord. Alikuwa na mentor, akafanya na akafanya mpaka mbinguni ikasema, huyu mtu nataka akumbukwe, kazi yake imenifikia. Praise the Lord. Amefanya bila kuzimia, ametenda, ameomba, amepeana bila kuzimia. Akasema tuma malaika kwake, umwambia kwamba kazi aliyofanya imekumbukwa juu mbinguni. Lakini ili ipate kukumbukwa, yawezekana alipitia haya yote, alijijua. Praise the Lord, ili aendelee kufanya. Kama hangejijua, praise the Lord, kama hangeanzia penye yako na anze na hicho kidogo alikuwa nacho. Praise the Lord. Maana wakati mwingine shetani anazuilia tusianze na hicho kidogo, but start na hiyo kidogo. Draw the line of your appetite. Weka mipaka yako. Praise the Lord. Sema hapa mimi sitapita hapa. Jiwekee mipaka. Ukipata 100 unasema nimeweka mipaka 100, mimi sitakula. Praise the Lord. Na unapokosa kuweka mipaka ndipo unakuta ya kwamba mbinguni haitumanangi, ya kwamba umefanya kazi, umetoa sadaka na zimemfikia, kwa sababu haujaweka mipaka. Kuna wakati unakuraga, kuna wakati unaletaga. Praise the Lord. Lakini jiwekee mipaka, useme kutoka siku ya leo mimi mipaka hii sitaipita. Praise the Lord. Jiwekee hii mipaka hata ya maombi, useme katika maombezi hapa mimi sitapita. Jiwekee mipaka ya utakatifu, useme kutoka leo hapa mimi sitaenda. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Amen. Unajua sisi kuna mipaka mingi huwa tunajiwekea. Kuna mahali naendaga halafu naona hapa siwezi kuja kesho. Kwa ajili ya mipaka yenye nimejiwekea siwezi kuja hapa kesho. Kwa sababu ya ile mipaka nimejiwekea. Kwa sababu nikija kesho naweza ruka mipaka. So lazima nijimaintain na niseme hapa sitarudi tena. Jambo lile lingine ni vizuri kuallow God. Kubali Mungu. Kubali Mungu akuelekeze. Kubali Mungu akutengeneze. Kubali Mungu akufanyie kazi. Praise the Lord. Na anapokufanyia kazi, be a runner. Tumeangalia na tukasema ya kwamba hapo chini ya tano tukasema ya kwamba akikufanyia kazi na ukijua jambo, put it in action. Fanya tendo, fanya kazi, fanya, na utakapofanya kutakuwa na mabadiliko. Na mwisho nimesema you must choose. Lazima uchoose mtu ambaye ni your mentor, mtu ambaye anaweza kukuelekeza. Praise the Lord. Na ukichagua na ukipata wale, unaweza fanya na kuleta utofauti. Si Mungu wa mbinguni akubariki na Baba wa mbinguni akutendee mema. Niko na uhakika kwetu tunaweza fanya mambo yaliyo na utofauti. Tunaweza wacha rekodi nzuri hata tutakapotoka katika huu mwili, hata kwa familia zetu, hata katika mali zetu, tunaweza wacha kitu ambacho wa familia na familia wakinja watakuwa nasema hii ilitoka, ilikuwa ya guka. Praise the Lord. Lakini lazima tukubali kujijua, tukubali hayo yote, na Mungu wa mbinguni atajitukuza katika maisha yetu. Ningetaka tu inamishe uso wako tu kidogo katika jina la Yesu. Najua hakuna mtu ambaye hatamani, hakuna mtu ambaye hana hiyo tamanio. Mimi ningetaka katika hata mimi katika maisha hii ya kiungu niache a legacy, niache historia itakaotamanika. Watu wakiangalia kile mahali ambapo nilipitia, yale niliyoyatenda, Wanasema ningetaka niwe kama huyu, ningetaka nini mtumishi huyu alichokifanya ili awe hivi. Hata wewe najua una hiyo shauku. Wale umeitwa katika biashara, ninajua uko na hamu, ungetaka kuinuka kwa kiwango, lakini kwa msaada wa Bwana tutaweza. Maana mtumishi wa Mungu alisema, ambaye anaitwa David, akasema kwa msaada wa Bwana tutaruka kuta, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, lakini tukisaidiwa na Bwana tuna uwezo wa kuruka kuta ambazo zimewekwa mbele zetu. Tumshukuru Mungu, tumwambie Bwana, mimi nataka kuweka legacy katika maisha yangu. Najua wewe ni Mungu mwaminifu. Ramako zakatara babazota remeka tara babazeke terianda, in the mighty name of living God. Si Mungu akuinue, si Mungu akutendee mema katika jina la Yesu. Ningetaka tuamini katika jina la Yesu. Bwana Yesu, katika jina la Yesu, kuna mikono iliyoelekezwa kwako, kwa sababu wenye hiyo mikono wanafahamu ya kwamba ni wagonjwa, lakini kwa neno lako Mfalme, nimeashiria neno la uponyaji katika jina la Yesu, na ninatangaza enyi mapepo, enyi maroho ya magonjwa, enyi mapepo ya kufinyilia watu na magonjwa ambayo yanajiita hivi na vile, katika jina la Kristo Yesu, hiyo magonjwa nimeitangazia mwisho wake katika jina la Yesu. Na kuanzia dakika hii, miili hii ipokee uponyaji kwa utukufu na ukuu wa jina lako. My God and my Father, ni I believe you are my healer, na kuamini kama mponyaji. Waponye katika jina la Yesu, watendee katika jina la Yesu. Watokapo kutoka kwa hii madhabahu, Bwana, wasirudi kama walivyoingia katika jina la Yesu. Ninaamini Mfalme, kile shetani anakusudia kutenda na kukifanya, Mfalme, nimesimama kwa hii madhabahu nikikicancel. I am canceling, mighty God, chochote shetani anatarajia kutenda katika maisha yao, nimeikanusha katika jina la Yesu. Na Bwana, tendea watu wako mema na uwashindanie, na ni katika jina la Yesu upokee uponyaji wako. Amen, amen. Thank you, Jesus.